Na hapa kwa mamake, unajua kuna mahali hatujakupata vizuri Mr. Kabaka. Hapa kwa mali ya, sorry, anaitwa aje huyu kijana Maxwell. There's something Maxwell alisema that aliambiwa na babake Mukisa, if you want to know the truth, stay with Kabaka. Ukweli gani?
Ukweli ni kuwa hii mali ya Mr. Mukisa, it's a chain of properties. And you know Maxwell, he was a very young boy. So he had no secrets, top secrets about those properties. Sasa ilikuwa mimi ndio awe mpole kwangu, nimuelekeze kinagaubaga, sababu mimi ni mpaka siri za signature ya benki
Ulikuwa unazijua?
nazijua hizo Maxwell ana.
Yeah. Na nikuulize, what about the family ya kina Maxwell, the bibia sasa, mama Maxwell that is, how was the relationship between that family? Mama Maxwell sasa.
Mama Maxwell, by the way alikuwa ni wale wake wale masumbufu, wacha niseme masumbua sumbua, wale waridhiki.
Sumbua.
Hakuna ule mwanamke hakuna ile kitu amekosa, wanielewa? Yeye mara akitaka ndege, Mukisa anaenda anunua ndege, akitaka limousine, Mukisa aendea limousine. Sasa washindwaje? Huu mke anataka nini?
Anataka nini? Alikuwa anapatiwa kila kitu.
Alikuwa anapewa kila kitu, hakuna kitu mpaka security. Sasa washindwa huu mtu ni kisirani ya kuzaliwa ama ni ya kujifanya, unaona? Sasa ikakuwa hiyo familia kuna zile mapanda shuka, mzee ana shida, kuna ana si mkorofi mzee mwenyewe, lakini mama kisirani, mara kwa mara ametoroka,
Wacha, alikuwa anatoroka anaacha bwanake.
anaacha Mukisa, anaenda anajificha, anajificha. I remember akiwa na mimba ya Maxwell aliyepaga akarudi kama amebakisha one month to give birth.
Wacha, akaenda wapi?
Yeah. Mimi unajua Mukisa alikuwa my close friend na alikuwa na siri nyingi sana zake. Wakati nilimkuta kwa ofisi yake nikamhoji, "Mr. Mukisa, can you purify to me? Have you investigated your wife where she was?" Kaniambia, "Yeah." "Okay. Where was she?" Ameniambia nilikuwa kwa mama yangu, kwa mama yake,
Kwa mama yake. Mama Maxwell sasa.
mamake sasa
Oh, mama ya bibi yake sasa.
huyo sasa. Sasa mara ya pili akarudi akatoroka, akatoka tena after giving birth,
Tena. Hey. Na hiyo ni after amepata mtoto.
after kupata mtoto.
Na mtoto alipata akiwa kwa Maxwell ama akiwa kwao?
Alipata akiwa kwa Mukisa. Mukisa ndio mwenye kumpeleka hospitali, hospitali ya kifahari sana. Baada ya Maxwell kufikisha miaka 3, mama akatoroka.
Tena.
Lo lo, sasa atulii bwana.
Hatulii.
Maxwell ni kijana mdogo,
Mchanga 3 years, that's a very young kid.
so ikakuwa relationship yao tangu that time hajawahi onekana na hajulikanagi kwenye yuko, but ile kitu iko, kuna wale ma advocates na ma lawyers wa familia hao, unajua wanakuanga very much sensitive. They know the whereabout of the woman, but katika rich families, those royal families, their mambo zao zinakuanga very secret, za siri kabisa.
Ni za siri kabisa.
Kabla mtu aje kupasua barika itachukua muda, itachukua muda.
Itachukua muda. Na hiyo familia nikuulize, tangu upatikane uanze kupona kurecover kabisa, have you thought of at least kama basi, because niliona pia umeinvolve lawyers kwa about your property, imefikia wapi?
Mimi nishafile kesi and I want my properties back. Soon they'll be back. I will recover my properties. And the lawyers have given the job. They are professional lawyers. So I don't see any quarrel from any corner. No. I'm just after my properties.
Unajua hii mali, let me tell you something, eh? Maxwell alikuja akasema that mali ni yake.
As in you own nothing kutoka kwa hiyo familia. Let me ask you a very sensitive question. Because ulikuwa very close to Mukisa na mlikuwa good friends, like mlikuwa ni kama age mate ama?
Edmonds.
Osu wenye walikufunza ni his like babake, sivyo?
Babake.
So let me ask you, ni wewe ulikuwa inherit the reign of that political journey ama ulikuwa ukae nayo upatie Maxwell?
I had a bracelet that was given by a German. And the German came in Kenya as a scientist. But for real, he was not a scientist. Sababu mimi ndio nilimpa makao. Miezi mingapi?
Yeah, anaitwa James White.
Mitatu. James Whitney.
Oh, yeah.
Yeah, of course. A German. 3 months. So this man came as a scientist, but he was a political broker. He's a politician in his own country.
In his own country.
Yeah.
So yeye alikuwa kama ni yule broker wa politics.
So he was coming, you know, Mr. Mukisa, a rich man deals with a rich man.
Exactly.
So alikuwa amekuja in support of finance during the campaign and advice of how to campaign and to clinch the governorship. So the man, after that, he went back home. Yeah, of course.
What a bracelet.
So bracelet, I took it to my youngest daughter, a very loving daughter, Shibe.
Shiba, Shiba.
Shiba. Do you know she was young by that time? So nilienda nikaipunguza punguza, nikamvalisha, ikatosha.
Katosha.
Kana na hizo pisi zingine kazitupa.
Ukazitupa.
Mali nilitupa hata saa hizi venye tuongea na wewe, swamp moja kubwa ambayo imezingirwa na serikali.
Nilisikia
Huko ni kwa watalii. Sasa hiyo
Nilisikia sijui inaitwa Rubigi. Ni Rubigi?
Rubigi Swamp. So that's a tourist attraction center. Watalii wanasafiri huko kila siku. So after that, I just started getting cash, getting properties, getting whatever. Yani it was through the magic, the bracelet.
Through that sasa the magical the bracelet.
So after that, I said that because the Mr. Mukisa family educated me, I wanted to do job free of charge. I didn't want anything to pay me.
Like ile kurudisha mkono.
Kurudisha mkono. But you know, these royal families have priorities. Sheria zao ni sheria ni kali.
Ni kali.
Huyu mtu yeye akusaidie, atende wema, aende zake.
Exactly.
Yeye malipo angoje kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mungu.
So ilifika wakati naambia Maxwell, we kuwa mpole kijana, umalize shule. Babake Mukisa namwambiaje, si wache mimi nikufanyie kazi bila malipo. Akanieleza ndio unaweza kufanya, lakini kulingana na sheria ya familia hayaturuhusiwi. So I had nothing else.
Sheria zilikuwa gani? Ukifanya kazi?
Sheria ilikuwa ukifanya kazi pewa haki yako. Unaona? So I had nothing else to do and I kuitikia, and I was not ready to leave the family.
Kuitikia tu malipo.
So I worked for them.
So does that mean that within that short period of time you obtained that well, even the bracelet, vitu kama hizo?
The bracelet is my kismat. I owned almost 3/4 of properties Mr. Mukisa on head.
Head.
Yeah.
Na sasa hii mali ilifikiaje? Because the first thing, the next thing, Maxwell alinyang'anya Shiba bracelet, sio?
Naam.
So after kumnyang'anya akapata mali pia.
Akapata mali.
Sasa who is the origin of this bracelet? Ni wewe ama ni yeye? Because yeye alisema ni yake.
Bracelet is mine. And as for now we are talking, Mr. Maxwell is vying for governorship.
Governorship, na alianguka.
Na akaanguka. And that bracelet is mine, so he was using my My money.
Your money to kufanya politics.
Kufanya politics.
So that means Maxwell anataka achukue mali yako yote, that bracelet, ndio again ile kabisa.
Ile kabisa.
Na hapa kwa mamake, unajua kuna mahali hatujakupata vizuri Mr. Kabaka. Hapa kwa mali ya, sorry, anaitwa aje huyu kijana Maxwell. There's something Maxwell alisema that aliambiwa na babake Mukisa, if you want to know the truth, stay with Kabaka. Ukweli gani?
Ukweli ni kuwa hii mali ya Mr. Mukisa, it's a chain of properties. And you know Maxwell, he was a very young boy. So he had no secrets, top secrets about those properties. Sasa ilikuwa mimi ndio awe mpole kwangu, nimuelekeze kinagaubaga, sababu mimi ni mpaka siri za signature ya benki
Ulikuwa unazijua?
Nazijua. Hizo Maxwell hana.
Yeah.
So
So ndio maana aliambiwa akae na wewe to know the truth.
Akae na mimi ajue ukweli. And I was ready to help the boy. And even now I'm ready.
But akakuwa kichwa ngumu.
So the boy, I went out of his mind. Yeah, you see. Sasa ukapata kijana haeleweki, lakini mimi sina ugomvi naye. And I'm ready. If he comes, I will help.
In a good way.
In a good way. As a willing father.